Leo hii tarehe 27 Agosti 2021 tumefanikiwa kufanya mkutano mkuu wa wadau wa tasnia ya korosho kwa mwaka 2021 uliofanyika katika ukumbi huu wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara mjini Mtwara. Ni kawaida mara tu baada ya mkutano huu msimu wa ukusanyaji na uuzaji wa korosho ghafi za wakulima hufunguliwa. Hivyo nachukua fursa hii kueleza mambo machache kabla ya kutamka rasmi kufunguliwa kwa msimu wa korosho wa 2021-2022. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumteua mwenyekiti wa bodi ya korosho, na vile vile napenda kuwapongeza wajumbe wote wa bodi pamoja na mwenyekiti wa bodi kwa uteuzi huu na kuwatakia kazi njema. Katika kuelekea msimu wa 2021-2022, matarajio kama nchi ni kuzalisha korosho ghafi tani 280,000 kutoka tani 210,786 zilizozalishwa msimu wa 2020-2021. Bodi ya korosho kwa kushirikiana na wadau wengine wameshakamilisha maandalizi yote muhimu ikiwa ni pamoja na magunia, maghala, wasafirishaji na kadhalika kwa ajili ya msimu mpya. Ndugu wanahabari, utaratibu wa minada ya korosho kwa msimu wa 2021-2022 utakuwa wa zabuni za masanduku and box kama utaratibu wa mpito wakati serikali ikiendelea kuboresha mfumo wa minada kwa mtandao, yani online bidding, chini ya soko la bidhaa TMX kwa njia ya kudumu ya kuwawezesha wakulima wetu kuuza mazao yao kwa bei nzuri za kishindani. Kuhusu usafirishaji wa zao la korosho wa msimu 2021-2022, tayari serikali imeelekeza korosho ghafi zote za mikoa ya kusini, yaani Mtwara, Lindi na Ruvuma, zile zinazokwenda masoko ya nje zipitie bandari ya Mtwara. Mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA kwa kushirikiana na wadau tayari wameshakamilisha maandalizi kwa ajili ya kuwezesha usafirishaji wa shehena za korosho kutoka mikoa hiyo kupitia bandari ya Mtwara. Maelekezo hayo yanalenga kuboresha miundombinu ya barabara zetu hususan ya Kibiti, Lindi na pia kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika mikoa hii ya kusini. Ndugu wanahabari, ili kuongeza kasi kiasi cha korosho zinazobanguliwa hapa nchini, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeridhia Bodi ya Korosho Tanzania kutoa mwongozo wa soko la awali mapema ili kuwawezesha wabanguaji wa korosho hapa nchini waweze kupata malighafi ya kutosha kwa ajili ya viwanda vya ndani. Natumia fursa hii kuwasihi wabanguaji wote watakao kwenda kununua korosho ghafi soko la awali mara tu baada ya tarehe ya kufunguliwa rasmi kwa msimu wa ununuzi wa korosho nitakapotangaza, kuhakikisha kwamba korosho zote wanabangua hapa nchini. Kinyume na hivyo, serikali kupitia Bodi ya Korosho haitosita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, msimu wa ununuzi wa korosho kwa mwaka 2021-2022 utaanza rasmi kitaifa tarehe 1 Septemba 2021, ambapo minada itaanza wiki ya mwisho ya mwezi Septemba 2021. Nachukua fursa hii kuwaomba wale wote wanaohitaji kununua korosho ghafi msimu wa 2021-2022 kukamilisha usajili mapema kama ilivyoelekezwa na Bodi ya Korosho. Baada ya kuyasema haya machache, sasa natamka rasmi kwamba ukusanyaji, uuzaji na ununuzi wa korosho ghafi nchini kwa msimu wa mwaka 2021-2022 umefunguliwa rasmi kitaifa tarehe 1 Septemba 2021.